Pride.
Mwanaume aliyetambuliwa kwa jina la Duane Davis almaarufu kama Keefe D amekamatwa na polisi akihusishwa moja kwa moja na mauaji ya rapa Tupac Shakur aliyepigwa risasi mitaa ya Las Vegas nchini Marekani. Licha ya mashtaka yake kutowekwa wazi, taarifa zinasema kuwa mashauri yote kuhusu kesi hiyo iliyodumu kwa takriban miaka 27 yalitakiwa kujulikana Septemba 29 mwaka huu. Tupac alizaliwa jijini New York mwaka 1971. Alijipatia umaarufu mkubwa kupitia muziki wa hip hop kutoka kwenye upande wa West Coast, akitamba na hits kama Do for Love, Hit 'Em Up, Dear Mama, Ghetto Gospel na California Love. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.